Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninajua kwamba sauti za kanda zetu sio nzuri. For the last one month mitambo yangu yote iliweza kuharibika. Kwa hivyo ninaomba muweze kunipea kama wiki moja hivi na siku chache ili niweze kurekebisha, lakini hilo halitaweza kuzuia tusije tukaendelea kuzungumza. Of course tutakuwa tunazungumza hata kana kwamba sauti haitakuwa inatoka vizuri. I'm working on it. Please. Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutrend katika taifa la Kenya. Katika kanda hii, wapenzi watazamaji, ninaomba niweze kuwapasha taarifa ambazo zimeweza kutolewa na maafisa wa polisi, kikosi ambacho Rais William Ruto alitumia kuwatesa, kuwateka nyara, kuwaua vijana wa Gen Z. Just imagine, hao ni maafisa wa polisi wameweza kuexpose hilo na kusema kwamba wao walikuwa wanapokea maamuzi kutoka kiongozi wa hali ya juu mwenye yuko upande wa State House. Kumbuka kwamba Gen Z walikuwa wamejitokeza kuweza kuhakikisha kwamba wanarekebisha tabia za wanasiasa ambazo zilikuwa zimeanza kuoza. Wapenzi watazamaji, wiki iliyopita mahakama ya juu nikimaanisha High Court iliweza kuamuru kwamba maafisa wa polisi wawe wakivaa sare rasmi ambazo ziko na majina yao pamoja na ziko na namba ile ya ama service number kipindi ambapo wanaelekea kwenye maandamano. Uamuzi huu wa mahakama ambao uliweza kutolewa baada ya vijana wa Gen Z kuweza kuteswa na maafisa wa polisi ambao hawakukuwa wanavaa sare rasmi umeweza kuleta hisia mseto miongoni mwa Wakenya, haswa ikiwa inazingatiwa kwamba kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z maafisa wa kitengo cha polisi spesheli na maafisa kutoka kwa kitengo cha Intelligence, National Intelligence Service NIS, ambao kazi yao kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanazuia terrorism waliweza kutumika kuweza kuzima maandamano ya vijana wa Gen Z. Just imagine, hii ni ripoti ambayo imeweza kutolewa na kituo hichi cha The Standard, jinsi ambavyo unaona kwamba maafisa ambao kazi yao kubwa ni kuzima terrorism, yaani the police and NIS initially designated to combat terrorism but allegedly repurposed to suppress political dissent, The Standard has learned. Yaani maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa kitengo cha National Intelligence Service kazi yao ni kuzima mashambulizi, waliweza kutolewa kwenye kazi zao rasmi ili kuja kuzima maandamano ya vijana wa Gen Z. Hawa maafisa kulingana na jinsi ambavyo wanafanya kazi, huwa wanatumia gari ambazo hazina number plate, huwa hawatumii sare rasmi na huwa wanajifunika uso. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa kitu ambacho kimeweza kuleta uoga ni jinsi ambavyo walikuwa wanawatesa wananchi. Yale mateso ambayo wanapaswa kuweza kuwafanyia wahalifu terrorism ama terrorists, waliweza kuamua kuleta yale mateso kuja kwa vijana wa Gen Z. Sasa uamuzi wa mahakama ambao uliweza kutolewa wiki iliyopita Uliweza kukuja kipindi ambapo Wakenya wanazidi kulizungumzia, mawakili hapa na pale, activists hapa na pale wanazidi kuzungumzia mateso ambayo serikali ya Bwana Ruto, tactics ambazo serikali ya Bwana Ruto waliweza kutumia kwa vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha, wakitaka matumizi mabaya ya hela za serikali ziweze kuisha ama matumizi mabaya uweze kuisha. Kulingana na gazeti la The Standard, jinsi ambavyo unaona hapo, wanasema hivi: wamegundua maafisa hawa wa kitengo cha polisi na cha National Intelligence Service waliweza kupewa orders, number 1, kuvamia manyumba, number 2, kuvamia magari, number 3, kuvamia waandamanaji wa vijana wa Gen Z, na number 4, kuweza kuvamia mikahawa ya kuweza kujiburudisha baada ya serikali kuweza kumulika wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba ndio walikuwa mstari wa mbele kuandamana. Na nielewa wapenzi watazamaji, na mateso haya yalikuja ama yaliweza kujitokeza baada ya vijana wa Gen Z kuweza kujitokeza kupingana na mswada wa bajeti wa mwaka 2024, mswada ambao ulikuwa na ushuru mkubwa kabisa. For the first time katika taifa la Kenya, unajua wananchi waliweza kujitokeza kukataa kabisa finance bill kwa sababu ilikuwa na mateso makubwa, because Wakenya waliweza kuangalia kama 2023 2024 waliweza kuteseka, what about 2024 2025 kwenye mswada wa bajeti ambao ulikuwa ni mkubwa. So hii hatua ya kitengo hichi sasa ambacho kilikuwa kimetumwa cha National Intelligence Service pamoja na wakishirikiana na baadhi ya maafisa wa polisi kimeweza kuleta hisia mseto. Hata mtu mwenye anaitwa Rigathi Gachagua mnamo tarehe 20 na ngapi, mnamo tarehe 28 Juni kutoka upande wa Mombasa mwaka 2024, Rigathi Gachagua aliweza kujitokeza akimkashifu mkuu wa kitengo cha National Intelligence Service NIS Noordin Haji kwa kuweza kuachilia maafisa wake kuwaua vijana wa Gen Z. Lakini tukaweza kuona Wasomali wakajitokeza kuweza kumtetea Noordin Haji. Sasa hivi maafisa wa polisi baadhi yao wameweza kusema kwamba Noordin Haji, William Ruto ndio waliweza kushirikiana kuwaua vijana wa Gen Z, kuwatesa vijana wa Gen Z pamoja na mambo mengine. Unajua hii intelligence service ambayo iliweza kutolewa ilikuwa inavamia maskini na matajiri. Ukitaka kuhakikisha hilo, angalia mtoto wa Justin Muturi, waziri wa nini? Justin Muturi aliweza kukamatwa kipindi cha maandamano, eti kwamba alikuwa ameshiriki kwenye maandamano. So hichi kikosi ambacho kiliweza kutolewa State House kilikuwa kinavamia yeyote. Na nielewa wapenzi watazamaji, na haya yanajitokeza baada ya William Ruto kuweza kuhakikishia Wakenya kwamba serikali yake haitaweza kuwatesa wananchi. Sote tunakumbuka mnamo April 2023 William Ruto kutoka upande wa State House aliweza kusema kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya akamfuta kazi Noordin Haji ni kwa sababu Noordin Haji alikuwa anatumika kuwaua Wakenya kipindi cha kampeni za mwaka 2022. Kwa hivyo akaweza kuambia Wakenya kwamba yeye hataweza kushiriki kwenye mauaji ya wananchi. Hata kipindi cha maziko yake Francis Omondi Ogolla, William Ruto aliweza kuhakikishia Wakenya kwamba serikali yake haitaweza kuwachinja wananchi. Lakini ni kinaya kwamba wapenzi watazamaji, William Ruto ameenda kinyume na yale ambayo aliweza kuyasema. Sasa hivi anatumia kitengo cha National Intelligence Service kuabduct, extrajudicial killings pamoja na mateso kwa vijana wa Gen Z ambao wanalitakia taifa lao mema. So Sikiliza hii taarifa ambayo polisi mmoja ameweza kutoa kulingana na ile gazeti la The Star, yani The Standard. A senior official familiar with police operations said the unit has been receiving orders from State House, state from senior official at State House and the Interior Ministry after profiling victims mostly on social media. Of course, a top official at DCI knows the movement of the bulletproof Subaru, but I'm not sure who is using Prados to abduct, said the official. The police were also reluctant to comment on last week's court ruling, which put a brake on non-descript police operations during the protest. Just imagine, huyu ni afisa mmoja wa kitengo cha polisi mwenye ameweza kuexpose hichi kwamba hawa maafisa wa National Intelligence Service pamoja na maafisa wa polisi walikuwa wanapokea maamuzi kutoka kwa viongozi upande wa State House kwamba kidnap mtu fulani, ua mtu fulani, tesa mtu fulani, baada ya viongozi ambao wako ndani ya State House kuweza kuona ni nani ambaye yuko mstari wa mbele kuweza kuadvocate vijana wa Gen Z waandamane. So badala ya serikali kuweza kutafuta suluhisho, yani suluhisho ni radhi, kwa yale ambayo vijana wa Gen Z walikuwa wanataka, so William Ruto na kikosi chake waliweza kuamua kuketi chini upande wa State House, wakaanza kumulika Eagle Ezra anamulika yale ambayo yanaendelea hapa nchini, Ruth Kimani anamulika yale ambayo yanaendelea hapa nchini, bla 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 anamulika yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Kwa hivyo endea yeye. Hayo ndio maamuzi ambayo walikuwa wanapokea, just imagine. Alafu William Ruto sasa hivi anapita pita kote nchini kupiga kampeni akitaka Wakenya waweze kusahau yale ambayo aliweza kuwafanyia watoto wa watu kipindi ambapo watoto wa watu walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha, wakitaka misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha, wakitaka tribalism iweze kuisha, wakitaka national debt audit, wakitaka kitu ambacho kinaitwa uongozi mzuri, bad leadership iweze kuisha, wakitaka overtaxation, overborrowing yote iweze kuisha. Do we have a country here whereby Wakenya wanafuata kile ambacho kimeweza kuandikwa kwa katiba kwamba kama hujaweza kuridhika kwa swala fulani unaweza ukaandamana ili kuweza kucaution serikali iweze kufanya jinsi ambavyo mnataka. Lakini sasa kipindi ambapo tunaandamana kuweza kulazimisha serikali iweze kufanya kazi jinsi ambavyo tunataka, serikali nayo imeweza kuketi upande wa State House kuweza kuangalia jinsi ambavyo watakuwa wanawatesa wananchi, jinsi ambavyo watakuwa wanawaua wananchi, kikosi ambacho watakuwa wanatumia kuweza kuwaua wananchi. Unasikia huyo ameweza kutueleza kwamba walikuwa wanatumia kikosi cha National Intelligence Service. Na mnakumbuka vizuri baada ya vijana wa Gen Z kuvamia Parliament wakauawa wengi kabisa, Rigathi Gachagua aliweza kujitokeza akasema kwamba Noordin Haji is the one behind the killings of Gen Zs. But Wasomali wakajitokeza wakatetea Noordin Haji, wakasema kwamba oh, Rigathi Gachagua ni mtu wa ukabila. Unajua mimi sipendi kabisa Rigathi Gachagua kwa sababu yuko ndani ya serikali ambayo inawatesa wananchi, but at some points Rigathi Gachagua huwa anaongea mambo ya ukweli. Alisema kabisa National Intelligence Service ndio inahusika, na sasa hivi afisa wa polisi ameweza kutuambia kwamba National Intelligence Service ndio iliweza kupewa maamuzi kutoka upande wa State House kuja kuwaua wananchi, kuja kuabduct wananchi, kuja kuwatesa wananchi kipindi ambapo wanataka haki zao ziweze kutendeka. What is your take, ladies and gentlemen? Do we have a country here Na taifa kweli hapa nje, kipindi ambapo wanapiga kampeni wanatuambia, "Oh, hatutaweza kutumia maafisa wa polisi kuwaua wananchi," lakini kipindi ambapo wako State House wanapanga jinsi ambavyo watakuwa wanawatesa wananchi na maafisa wakitumia maafisa wa kitengo cha National Intelligence Service ambao kazi yao ni kuzima terrorism. Ili hali Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana hawakukuwa na silaha. Silaha ambao walikuwa nao ni maji na handkerchief. What is your take? God bless you. See you in the next video.